Mtazamaji, ni saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki, wakati sasa unapata taarifa kutoka hapa ndani ya Look Up TV, kituo ambacho kinatangaza matangazo haya moja kwa moja kutoka makazi ya kifahari ya Lavington jijini Nairobi. Mengi tu ambayo tumekuwa tukifuatilia kwa ukaribu katika siku ya leo, yakiwa pia ni yale ambayo yanatolewa ama matamshi kutoka kwa upinzani pamoja na serikali, hususan kuhusu yale mazungumzo ya maridhiano ambayo yanaendelea kwa hivi sasa, wengi wakitaka uwazi uwepo ili suluhu ya kudumu iweze kuwa, lakini wengi wamekuwa wakitishiana hapa na pale. Tutayaona hapa katika taarifa zetu. Tupate vidokezo kwanza.
Usipokubaliana, kubaliana, tuko na wao. Si tuko na wao.
Mrengo wa upinzani wasuta serikali kwa kupuuza umuhimu wa mazungumzo kati yao, huku serikali ikitaka mazungumzo hayo kuharakishwa. Matumizi ya data iliyosajiliwa na kampuni ya Worldcoin yaanza kuchunguzwa. Maandalizi ya kongamano la ugatuzi yakamilika mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, kauli mbiu ikiwa ni kusherehekea miaka 10 ya ugatuzi. Kutana na mzee Barasa anayetusimulia maisha yake baada ya kustaafu anapojipatia riziki kupitia uzalishaji wa mafuta ya malenge. Naam, usisahau kwamba mazungumzo ama katika taarifa hizi zote ziko katika mtandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook na hata Twitter, ambapo tunapatikana Look Up TV. Utafanya bora zaidi iwapo utatuma ujumbe wako, tuambie unatutazama kutoka wapi na maoni yako kuhusu taarifa zetu yatakuwa ni muhimu sana katika kuboresha mawasiliano kati yetu pamoja nawe. Mengi tu tumekuandalia katika siku ya leo. Ni mimi wako Lamech Aungo na mtangazaji wetu wa ishara ni Josephine Ouko, mwelekezi wangu akiwa ni Jeremy. Tunaingia kwenye taarifa zenyewe ambapo viongozi wa Kenya Kwanza wakiongozwa na naibu rais Rigathi Gachagua amesema kuwa mazungumzo yanayopaswa kufanyika nchini yana muhimu zaidi ni kuhusu kuhakikisha wakulima wanapata mbolea ya bei nafuu. Gachagua ametaka kuharakishwa kwa mazungumzo ya maridhiano ili serikali irejelee jukumu lake la kuwatumikia Wakenya. Gachagua alizungumza haya alipohudhuria mazishi ya David Chepkwony, mumewe mbunge wa Njoro Charity Kathambi. Hebu na tupate kilichojiri hasa katika mazungumzo haya.
Na Baba wetu wa mbinguni, wewe tunatambua ya kwamba wewe ni rafiki.
Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema kuwa mazungumzo muhimu nchini ni kuhusu mbolea kwa wakulima, huku akionekana kushusha hadhi ya mazungumzo ya maridhiano yanayoendelea nchini.
Aaron Cheruiyot nilikuwa nimempigia simu jana mara nne, hakushika simu yangu. Baadaye nikamuuliza akasema alikuwa kwa mazungumzo. Nikamwambia hii mazungumzo mnaliga naye zitaisha, mtarudi tu hapa. Mkute sisi pahali mlituacha kwa maendeleo. Sasa wewe Karinda na Cheruiyot mrigie sisi mko kwa mazungumzo, hiyo mazungumzo itafika mwisho. Kwa sababu ile mazungumzo ya maana ni hii. Mambo ya bolea, mambo ya barabara, mambo ya maji, mambo ya masomo. Hiyo ndio mazungumzo ya maana.
Gachagua alisema kuwa mambo ambayo yapaswa kupewa kipaumbele ni masuala ya mbolea na kukuza chakula.
Nyinyi muendelee kuzungumza huko, sisi mazungumzo yetu ni mambo ya chakula, mambo ya bolea, mambo ya barabara, mambo ya maji. Hiyo ndio mazungumzo rais wetu na mimi na hii team kina Musalia tuko naye. Lakini nyinyi muendelee kwa hiyo mazungumzo, mkimaliza mrudi tuendelee na maendeleo.
Gachagua pia amewataka viongozi wa upinzani kuwasihi wafuasi wao kujiandikisha kama wakulima ili kupata mbolea ya bei nafuu.
Kwa sababu kiongozi mmoja wa Azimio kutoka pande ya Nyanza nimeona akilalamika pale bunge ati ya kwamba iko ubaguzi kupeana bolea, ati watu ya Rift Valley, watu ya Mount Kenya walipewa bolea, hawa hawakupewa. Na ni vile tu wajui hii bolea ndio upewe, lazima ukuwe registered as a farmer, si ndio? Sasa siku ya registration walikuwa kwa maandamano. Tutafungua tena kuandikisha wakulima round 2. So hiyo watu wa Azimio waambie wakulima ya huko waende wajiandikishe kama wakulima Wachukue bolea ya 2500 tukutane kwa shamba. Hiyo ndio njia ya kujenga Kenya yetu.
Rais Ruto alisifia mikakati ya serikali kupeana mbolea ya bei nafuu, akisema kuwa imeleta mazao.
Vile umepambana na hii mambo ya mbolea kuishukisha kutoka 7,000 mpaka 3,500, sasa umeanzisha 2,500. Ile jambo tu kidogo ambaye imebaki apart from bei ni pia ile distance ambaye wakulima inabidi waende kuchukua ile mbolea.
Kula zaidi. Nyinyi wenyewe ni mashahidi ya kwamba ile mbolea tulileta mwaka huu ilisaidia wakulima wengi, na mahindi yetu na mazao yetu ni bora kuliko ile tulikuwa tunatumia ya DAP. Ni kweli ama si kweli?
Brian Amwai, Look Up TV.
Na mazungumzo baina ya upande wa upinzani na Kenya Kwanza yameingia siku yake ya pili katika ukumbi wa Bomas, Nairobi. Hii ni baada ya kambi hizo mbili kukutana na kukubaliana kuwa kujadiliana katika mazungumzo hayo. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Mara hii wenyeji wa Makueni wakiwalaki mrengo wa upinzani, cheche za maneno za kisiasa dhidi ya mazungumzo yanayoendelea zimezidi kudhihirika baina ya pande mbili pinzani, Azimio One Kenya na Kenya Kwanza, Raila akiwaonya upande wa serikali dhidi ya kujipiga kifua na kuwataka kuwajibika.
Hiyo kila mahali ambayo wakienda wanapiga risasi na kuua watu. Juzi tumezika huko upande wa Siaya watu 5. Kule Vihiga watu 3. Kwa jumla wamepiga watu ambao wameua 72 ambao wameua na risasi ya polisi.
Mrengo wa upinzani umeshikilia kuwa sharti serikali ya Kenya Kwanza iwajibike katika kuwalinda wananchi wote, huku akimkemea Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome kwa matamshi yake ya hivi majuzi kuwa upinzani ulishirikiana na wahudumu wa hospitali na makafani kuonyesha mili zilizoaga kwa singizio kuwa vifo vyao vilisababishwa na maandamano.
Anasema sisi tumeenda kutafuta maiti ya kuonyesha kwa picha. Sio ni mtu mjinga. Sio ni mjinga. Yale ambayo jamaa wamefanya ni unyama. Wanaua watu ambao hawana hatia. Manake maandamano iko kwa sheria yetu.
Raila amesisitiza na kuunga mkono hoja kama zilivyopendekezwa na Azimio, zikiwemo akiitaka serikali kukoma kuingilia masuala ya mrengo wa upinzani, kufunguliwa kwa sava ya IEBC, kupunguzwa kwa gharama ya maisha na kuwaonya wabunge wanaonyemelea upande wa serikali, akiwataja kuwa wasaliti na kuwataka kurejea uwanjani kwa awamu nyingine za uchaguzi kupitia mrengo tofauti.
Tumesema gharama ya maisha irudi chini. Pili, ile sava pale matokeo iliingia ifunguliwe. Mnakubaliana haya? Mnakubaliana haya? Alipowachana na vyama vyetu.
Mwenyekiti wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amekashifu vikali serikali na kuahidi kuwa mazungumzo hayo yasipozaa matunda basi hawana budi ila kurejelea maandamano kufuatia matamshi ya naibu wa rais Rigathi Gachagua aliyenukuliwa Jumanne akimsihi Kimani Ichung'wah kuharakisha mazungumzo hayo ili kurejelea shughuli za kuwafanyia wananchi kazi.
We hope they've started listening because I saw some newspaper headline kusema they are considering fuel subsidy. It is coming too late in the day because that's what we've been telling them. Kumaanisha vile Gachagua amekuwa akisema Kenya ni kampuni, wenye share ndio wanapata kazi. Haya ndio mambo ambayo tutayazungumzia.
Mnamo Jumanne, kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah na kiongozi wa wachache Opiyo Wandayi wamewasilisha hoja ya kuunga mkono kuanzishwa kwa kamati ya kitaifa ya mazungumzo itakayowasilisha ripoti kwa bunge ndani ya siku 60 baada ya wajumbe wa timu za kiufundi kwa mazungumzo yaliyopendekezwa kwa hoja hiyo kuwasilishwa katika bunge la seneti na bunge la kitaifa ili kuhakikisha mchakato wa mazungumzo unatimizwa kisheria.
In seeking to promote the peace, stability and prosperity of the country, and acknowledging that the majority party in parliament and the minority party in parliament have agreed to embrace dialogue through the establishment of a national dialogue committee.
To recommend a way forward on issues of concern to the people of Kenya.
Kwa sasa wanachama wa timu ya kiufundi ya Kenya Kwanza na Azimio wanashughulikia ajenda kabla ya kukutana tena tarehe 21 Agosti mwaka 2023. Stanley Lugaria, Look Up TV.
Na maandalizi ya kongamano la kuadhimisha miaka 10 ya ugatuzi sasa yamekamilika. Rais William Ruto akitarajiwa kufungua rasmi kongamano hilo ambalo linaanza hiyo kesho katika kaunti ya Uasin Gishu. Kongamano hilo litaandaliwa katika uga wa Eldoret na litahudhuriwa vile vile na waziri wa zamani wa Uingereza Tony Blair. Aidha, naibu rais Rigathi Gachagua na kigogo wa Azimio Raila Odinga ni viongozi wakuu ambao wametunukiwa nafasi ya spesheli ya kuhutubu katika kongamano hilo. Hebu na tupate taarifa hiyo ikiletwa kwako na mwandishi wetu wa habari Henry Tende.
Ni sauti za miziki taratibu na miondoko ya mwigo wa tumbuizo za kufungua rasmi kongamano la ugatuzi hapo kesho. Sauti zenyewe zikiwa hatua za mwisho za maandalizi ya sherehe za kuadhimisha miaka 10 tangu kuanza kwa serikali za ugatuzi chini ya katiba mpya. Kipute hiki cha mpira wa miguu kati ya magavana na maseneta kikijenga mandhari ya hafla ya kesho kama ilivyo desturi ya kongamano la ugatuzi nchini, leo ikiwa ni sherehe kabla ya sherehe bamkubwa itakayong'oa nanga hapo kesho.
It's been a nice day from the morning, but the special highlight for today was of course the match. We always look forward to the match between the Senate and COG. The purpose of it is actually team building and creating that mood and environment for devolution, working together in this space of devolution. So it's really not a very serious competition, though it is a competition. We didn't do as well as we wanted, but we are going to be practicing now for the next one.
This was a very good game. At least the main objective was achieved, because what we want is to bond with senators. And I know now going forward, especially for the conference, we have actually broken the ice, and that was the objective of the game. We have managed to bring everybody together, the governors and the senators. So what I can say is, in as much as we lost, but we lost honorably and achieved the objective of bonding.
Performing arts, film, theater, they have not received the attention they deserve in the counties. When you look at the budget for sports, counties are not giving sports the right allocation.
Rais William Ruto atafungua rasmi kongamano hili siku ya Jumatano ambayo ni hapo kesho. Miongoni mwa wageni mashuhuri ambao wameratibiwa kuhutubia kongamano hilo ni pamoja na waziri wa zamani wa Uingereza Tony Blair. Kinara wa upinzani Raila Odinga atahutubia kongamano hilo siku ya Alhamisi, naye naibu rais Rigathi Gachagua akipata nafasi ya kutoa hotuba yake na kufunga rasmi kongamano hilo siku ya Ijumaa. Katika uga wa Eldoret ambao utakuwa mwenyeji wa sherehe hizi, ukumbi ulikuwa unapangwa na kurembeshwa tayari kwa sherehe hizo, idadi kubwa ya magavana na maseneta wakiwa wameshawasili. Mada ya sherehe hizi ni maadhimisho ya miaka 10 ya ugatuzi, hali ilivyo sasa na taswira ya siku zijazo, serikali za magatuzi zikisimama imara kukuza uchumi wa nchi kwa kuendeleza miradi kutoka mashinani. Henry Tende, Look Up TV.
Naam, tukiachana na hayo ni kwamba huku taifa likiendelea kutegua kitendawili cha lengo haswa la usajili na uhalali wa Worldcoin uliokuwa ukitekelezwa jijini Nairobi, serikali kuu imejikita kwenye uchunguzi wa kutaka kufahamu fika matumizi ya data zilizopakuliwa na kampuni hiyo ya Worldcoin. Tume ya utunzi wa data nchini ilifika mbele ya kamati ya bunge ya kitaifa ya mawasiliano kujibu maswali yaliyoibuliwa na washikadau husika. Mwanahabari wetu Mevin Getembe ni anatuletea ripoti kamili.
Tarehe 2 mwezi huu Wakenya walikusanyika masafa marefu yakishuhudiwa kwenye jengo la KICC kwa shughuli ya usajili wa Worldcoin ambayo hatma yake ya uhalali wa usajili huo bado haijajulikana. Leo hii tume ya utunzi wa data imefika mbele ya kamati ya bunge kuweka wazi mbivu na mbichi kuhusu operesheni hiyo.
The Office of the Data Commissioner, pursuant to the power under Section 9(1) and 59 of the Data Protection Act, has commenced a multi-agency investigation to ascertain the true position of the processing activities of Worldcoin.
Kulingana na tume hiyo, uchunguzi wa kina unaendelea kutathmini uhalali huo, kwani wanakadiria kujua ni Wakenya wangapi walisajiliwa, kama vifaa vilivyotumiwa vilikuwa na madhara yoyote ya kiafya na data zilizosajiliwa ziko wapi.
Office of the Data Protection Commissioner is yet to establish the numbers of the Kenyans who have signed up with Worldcoin. Act provides explicitly that state that the data controllers and data processors do not have to be resident in Kenya to make an application for registration.
Kamati ya bunge ya mawasiliano imeibua maswali chungu nzima, kwani kulingana nao usajili huu si halali na utasalia kuibua hisia kinzani mpaka pale kamati hii itaweka mambo wazi, kwani wanaweka maisha ya Wakenya hatarini. Hata hivyo, tume hiyo imejitetea na kusema kuwa wajibu wake ni kusajili mashirika ya ukusanyaji wa data na wala sio kuwaidhinisha.
According to you, you are here to clarify that it's not your job to know whether the company is registered for their core business. It's not your job. You don't care two bloody hoots about it. As long as somebody fills this form that nobody sees, nobody assesses, nobody looks at, it is done electronically, as you've just told us. In Parliament, you said the same thing. Once this form is filled, what then? What is your job as the data processing protect, what do you call yourselves? Data Protection Commissioner. What is your job? Is your job to then find out, A, is this sensitive data? They're saying it's sensitive.
Mwakilishi wa kike katika kaunti ya Homa Bay Joyce Atieno Osogo Bensouda ameiomba tume hiyo kuwasilisha ripoti kamili ya mkataba baina yao na Worldcoin na kutaka pia tume hiyo kufanya uhamasisho kwa umma.
And this issue of Worldcoin is not a surprise. It is something which was well planned. But these dates clearly outlines that there is need for scrutiny of the reports that you've given and highlights of questions for responses sent to the Commission and the team, and then the multi-agencies who are implicated in this. So we need a prop. Actually, this should not be that could it be? It must be an inquiry.
Ni safari ambayo mwisho wake haujulikani. Cha muhimu ni kuwa ishang'oa nanga, huku Wakenya wakibaki kwa hali tatanishi, huku tume ya utunzi wa data ikiomba muda zaidi wa kuwasilisha ripoti kamili kwa masuala yanayoibuliwa kabla ya kikao hicho kurejea tena. Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.
Naam, na kwa taarifa hiyo ya Mevin Getembe tunachukua mapumziko, tunarudi, usiende mbali.
Hi, and welcome to Tujenge Home. Your number one show when it comes to all things architecture, real estate, property development, interior design. You get it right here on Tujenge Home.
When the food is ready, Dinner is served.
You want to serve them?
Yeah. Let's go. Let's go.
Kila
Kila kitu ambayo inahusikana na ukulima, ili ujifundishe mengi, uweze kujua ukulima pia ni mali. Kumbuka kipindi ni nini? Kipindi ni Ukulima ni Mali na Manjoro, upate hela.
Na mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ambapo tunaendelea kukupasha taarifa kutoka hapa ndani ya Look Up. Tukisonga mbele ni kwamba wenyeji wa kijiji cha Gatundu, kaunti ya Kiambu, wameamkia kisa cha kustajabisha cha mauaji ya wanaume wanne na miili yao kutupwa. Wanne hao ambao wanajulikana na wenyeji wakisemekana kupigwa na vifaa butu. Maafisa wa polisi kutoka eneo hilo wanasema kwamba wameanza uchunguzi. Aidha, sio bayana jinsi walivyouawa na viini vya mauaji hayo, huku taarifa mbalimbali zikitolewa. Tupate taarifa hiyo.
Turirikanire Mwathani, nĩ ciana nini mũno Mwathani.
Sasa wenye waliuawa pande ya Gatundu North ni bwanangu na mimi nakaanga Ngoingwa, Batia nakaanga Kairi. So ni simu nilipigiwa kutoka huku Gishagi, nikakonfirmiwa ya kwamba bwanangu ni mmoja wao hao wameuawa, na nikakuja nikatafuta gari nikapanda na watoto wangu na mandugu zangu, tukakuja kuconfirm kama ni bwanangu na tukapata ni yeye. So vile tulipata ni yeye, hatungekuwa na otherwise, lakini sasa tunasikia kwa roho yetu tumeumia juu tumeachwa, kama ni watoto wangu wameachwa na baba yao na mimi nimeachwa na bwanangu. Tulipatana naye tu last Wednesday ndio tulikuwa naye na tukaongea, na hatukuwa na ubaya, tukaongea tu na tukaachana juu tulikuwa kwa gari. Yeye akashukia Katukuyu na mimi nikashukia Ngoingwa.
Hiyo jambo ilituacha na huzuni hata kukosa kwenda mahali pengine, kama ni jioni ama ni wapi, ni mahali pengine. Kile kimi naweza kusema serikali yetu ichukue hatua. Hii ni jambo ya kushtuka ama ya kushangaza, kwa maana hatujawahi kuona kitu yani mambo kama hii.
Waziri wetu Kindiki, tukumbuke Gatundu North. Gatundu North ndio kuna police officers ambao hawatoshi kwa stations. Tuko na stations ambazo hazijafikisha hata 12 police officers across Gatundu North. Hapa ndio Gatundu North ambapo hata police headquarters yetu ya Kamwangi inahitaji usaidizi, inahitaji shamba, inahitaji ofisi za DCI, hawana ofisi, na tunahitaji mpaka magari kwa sababu area zetu ni kubwa sana, ndio polisi wetu waweze kufikia wananchi.
Iko officers wawili au nimeambiwa wanasumbua ninyi hapa, au nikitoka hapa naenda nao sawa sawa. Wacha iwe mali yangu, sababu mimi sikuangi na time ya kuwaste na officer ambaye hafanyi kazi. Tulisikizana vizuri, officers kazi yao ni kuhudumia wananchi, si kusumbua na wananchi. Sawa sawa.
Naam, kongamano la ugatuzi limeng'oa nanga hii leo katika kaunti ya Uasin Gishu. Haya yanajiri miaka 10 baada ya ugatuzi kuanza kutekelezwa, huku baadhi ya serikali za kaunti zikipiga hatua katika masuala mbalimbali yakiwemo sekta ya afya. Amina Abdraman na mseto wa kaunti.
Kwa takriban miaka 10, serikali za ugatuzi zimekuwa nguzo kuu katika kupeleka miradi ya maendeleo karibu na mwananchi. Hii ikiwa ni mojawapo ya hatua kubwa taifa lilipiga katika katiba ya mwaka 2010. Kaunti ya Kirinyaga ni miongoni mwa kaunti zilizonufaika zaidi na mfumo wa serikali ya ugatuzi, na mojawapo ya hatua zilizopigwa ni katika sekta ya afya, ambapo huduma za afya zimeboreshwa zaidi, huku kaunti hiyo ikiwekeza katika miundombinu sawia na utoaji wa huduma bora.
The success of devolution is rooted in synergy, collaboration and cooperation between both levels of government, development partners, civil society and faith-based organizations, private sector, professional association, academia and the media.
Leo tumetembea huku Kirinyaga na tumetembelea hospitali kuu ya level 5 hapa Kutus Kerugoya, and kenye tumeona ni tumeona mambo mengi sana ya maana.
Na pia kwa sababu sisi katika kaunti ya Turkana hatujaanza hata kuwa na hospitali kama hii.
Kwingineko, usalama umeendelea kuzorota katika eneo la Ololua, Kajiado Kaskazini, kaunti ya Kajiado, huku wakazi wakilalamikia wizi wa mifugo sawia na mazao. Kufikia sasa hakuna washukiwa waliokamatwa licha ya visa hivi kuripotiwa katika vituo vya polisi. Sasa serikali imetakiwa kuingilia kati na kuboresha usalama eneo hilo.
Tumepigwa kila kona, manake hata ukulima tumekuwa tukimbiwa mahindi bichi, na haswa sasa tena zile ambazo zimebakiwa kwa mashamba kuamkia tena leo tumekuwa na hali ya kuibua hadi mahindi ambazo tulikuwa tunatarajia tutavuna.
Usalama haijakuwa vile ati ni mzuri, sababu hata ukitoka kwa gate mpaka ufunge hata mchana unapata tu watu tu anaibiwa ibiwa.
Tukiachana na hayo, mayatima wawili kutoka Kitanga, kaunti ya Machakos, wametoa wito kwa wahisani kuwasaidia kufadhili masomo yao. Wawili hao wamekuwa wakipata usaidizi kutoka kwa mjomba na shangazi yao tangu wazazi wao walipofariki dunia, lakini kwa sasa mjomba wao anakabiliana na suala la ukosefu wa ajira.
First nilikuwa nime apply Chuka University niende nikafanye diploma in nursing, but nikaona ikuenda through, so nikarudi nika apply tena KUCCPS. Ndio sasa for the first revision wakanipea, but wakaniambia si meet the minimum requirements, ndo nika apply the second revision.
Hao watoto nilichukua kitambo tangu wakiwa primary. Ni mimi niliwasomesha kutoka primary mpaka form 4 na bado ninawasukuma tu. Na mashida ninayopitia ni kwamba sina kazi na sina pesa.
Amina Abdurahman, Runinga ya Look Up.
Naam, je, baada ya kustaafu utafanyani au unafanya nini? Huku wengi wakitulia nyumbani tu, mzee John Barasa kutoka kaunti ya Bungoma, yeye anatumia muda wake kikamilifu kwa kuzalisha mafuta akitumia mbegu za malenge. Dishon Amanya anatusimulia matukio ya mawazo hayo. Hebu tupate taarifa hiyo.
Kustaafu sio mwisho wa maisha, bali ni mwanzo wa safari mpya ya maisha ya mwanadamu. Mzee John Baraza Munyasia anatusimulia maisha yake baada ya kustaafu katika ulingo wa kisiasa.
I was a teacher, high school teacher, Wajir, Marsabit, Machakos, and then Friends School, Kamusinga, St. Peter's, Mumias, until I joined the Union of Teachers, KNUT. Then from there, I went to Parliament in 1992, representing Sirisia constituency on the Ford Kenya ticket. I have been a CEC, CECM in the first Lusaka administration here in Bungoma, first in charge of lands, urban and physical planning, and then later housing and sanitation.
Nyumbani kwake Munyasia kumegeuzwa kiwanda kidogo cha uzalishaji bidhaa mbalimbali ikiwemo mafuta ya mbegu ya malenge, majani ya matawi ya mapera pamoja na mafuta ya parachichi. Na kama anavyosimulia, kila kuchao yeye hutumia muda wake kufanya kazi ya ukulima.
We started collecting some pumpkin seeds and then we took them to the agro-processing unit in Mabanga Agricultural Training Center.
Chanzo cha ubunifu wake kama anavyoeleza ni mkurupuko wa janga la korona pamoja na kustaafu kwake ndio ilimpa msukumo ya kufanya utafiti wa mbinu za kujikinga kiafya na kukabili ukosefu wa lishe.
At that time, our government was talking of, was it 4 pillars of development? And they were talking of affordable housing, they were talking of manufacturing, they were talking of health. And I happened to, I don't know, to pick on health and manufacturing.
Uzalishaji wa mafuta ya mbegu ya malenge una faida nyingi hasa kwa afya ya mwanadamu.
And then, people complain of arthritis. I understand arthritis comes with the loss of ointment between the joints, etc. So this will help reduce the risk.
So I also said, then we can also produce avocado oil.
Aidha, wengi wamekuwa wakitumia mapera kama tunda, ila kwake matawi ya mapera yana faida na anatumia kutengeneza majani ya chai.
Guava leaf tea removes many pains. It improves fertility, for instance, among the young couples who are worried about whether they are going to have a child or not. Maybe they are taking a little long.
Hata hivyo, Barasa anadai kuwa iwapo serikali itawapiga jeki wakulima wabunifu kama yeye, maswala ya ukosefu wa lishe yatazikwa katika kaburi la sahau. Dishon Amanya, Look Up TV, kaunti ya Bungoma.
Na mchezaji wa timu ya taifa ya raga ya kinadada Lioness Bernadette Olesia ameaga dunia. Mchezaji huyo wa timu ya Northern Suburbs alifariki hii leo hospitalini alipokuwa akipokea matibabu. Olesia alikuwa nguzo muhimu katika kikosi cha timu ya taifa iliyomaliza katika nafasi ya pili katika michuano ya kuwania kombe la Afrika kwa kinadada mwezi Mei mwaka huu. Namna kufikia hapo sasa tumefika tamati mwa taarifa zetu. Saa 3 kamili kuna taarifa zaidi pamoja na uchanganuzi wa kipekee. Mwelekezi wangu amekuwa ni Jeremy na mtangazaji wetu wa ishara amekuwa ni Josuno. Uko nami nimekuwa Lame Kaungo na kutakia usiku mwema. Tukutane hiyo kesho.
We value your feedback and welcome your complaints about our programming and operations. Feel free to get in touch with us through 0.